Ulijisacrifice sana kutoa huyo mzungu na huyo nini mganga Nigeria. Enyewe pia ulijitolea.
Yeah.
Wewe ulispend pesa ngapi ndio urudishe hii mali yako?
Niliamua I think around 300,000.
300K ya kumlipia mzungu huyo nini mganga ticket na
Na plus kumpea kidogo and then after that na kumrudisha ilikuwa kitu 80K kurudi kwangu.
lakini simona ya si nimeona amefanya kazi yake mzuri.
Naye amefanya perfect
So sasa hii unafurahia.
sana.
Madam, don't worry yourself.
Yeah. Mhm.
When you have me, you have the power.
Mhm.
When you have me, you have the power.
Mhm.
Don't worry yourself.
Mhm.
Right now, I have removed every power you have used to chain your man.
Mhm.
From today, every of your belonging. So from this moment, as I'm leaving, your man will give you a call before midnight.
Mhm.
Okay?
Okay.
So
Hey guys, welcome back Kupatikana. Ya, leo tuko na mdada pamoja ambaye alinyang'anywa nyumba na akanyang'anywa hadi mzungu. So mali zake zote zilichukuliwa, lakini leo tuko na yeye hapa na anaweza waambia ni nini ambayo sasa ama yeye anaendeleaje. Yeah, cause mara ya kwanza alikuwa na stress mob, amenyang'anywa bwana. So unaweza niaje?
Poa sana. Actually guys, I got my house back and mzungu back. I'm fine. Mhm.
So mi unajua mi kuna swali nani hata hiyo siku venye tuliachana, hiyo swali sana ilinisumbua akili.
Mhm.
Like unaweza niambia huyo mganga ulimtoa wapi?
Nililipa ticket kutoka Nigeria, nilimlipia ticket.
Kutoka Nigeria hadi akafika huku Kenya.
Yeah, nilimlipia ticket. Mm.
Huyo mganga anakaa powerful sana.
Of course. Juu kuna best yangu mwenye alini connect na huyo mganga from Nigeria, na that friend of mine anakuanga Nigeria.
Yeah.
Sasa akaniambia naweza kuconnect but everything vile huyo jamaa atafika Kenya itakuwa juu yako. Yeah.
So ukamshughulikia yote, lakini yenyewe ulijisacrifice, ukalipia mganga ticket akakuja kutoka Nigeria.
Because unajua mbona nilisacrifice hivyo? Huu ni mzungu. Unajua sahii kupata mwanaume mwenye anapatia msichana pesa anakufanyia everything ni ngumu, it's so hard. So it's like ameninyang'anya, sina mwelekeo, pesa zenye nilikuwa nayo nikasema hizi pesa zimebaki, nataka kufanya juu chini nipate mtu wangu back. And Dickson alikuwa anatoa do. For real alikuwa anatoa. Hata for now nikikwambia M-Pesa nini akaunti yangu do yenye uko nayo yenye alinitumia asubuhi utashangaa.
Alikuwa anatoa do. Lakini sasa hii naona hii nyumba, naona naona vitu, kwani vitu zilienda wapi ama eh?
Okay, at that moment time yenye tulivurugana, kumbe dem alichukua vitu zingine za nyumba akaenda nayo.
Alihama na vitu.
Hadi saa hii vitu tu ndo zimebaki, dining table.
Lakini usijali, usijali juu nimeona at least amekuachia nyumba, amekuachia
At least ameacha nyumba, hata angebeba zote singekea.
Usijali, utanunua kila kitu fresh.
Yeah, I will buy them.
Lakini ulijisacrifice sana kutoa huyo mzungu na huyo nini mganga Nigeria. Enyewe pia ulijitolea.
Yeah.
Wewe ulispend pesa ngapi ndio urudishe hii mali yako?
Niliamua I think around 300,000.
300K ya kumlipia mzungu huyo nini mganga ticket na
Na plus kumpea kidogo and then after that na kumrudisha ilikuwa kitu 80K kurudi kwangu.
lakini simona ya si nimeona amefanya kazi yake mzuri.
Naye amefanya perfect
So sasa hii unafurahia.
sana.
Na nikiuliza hiyo siku venye tuliachana, yeah, kuliendaje?
Mhm.
Cause niliacha kama mganga anasema utapigiwa saa 6 usiku ndo at least sasa mcommunicate na huyo mzungu.
Okay, vile tuliachana, okay, alienda juu accommodation nilimwekea ya BNB yenye ilikuwa ndiye alilalia.
Yeah. Yeah, Airbnb.
So kulalia ikifika hiyo time yenye aliniambia, si aliniambia saa 6 ya usiku, mzungu alicall akaniuliza, "Hi, how are you my dear? I've missed."
Yaani hadi ikakushtua sana kwa sababu huyo mzungu wakati alikuwa na huyu madam hakuwahi kupigia simu wala kukutext, si ndio?
I was surprised. Hadi hakuwahi.
Lakini sasa
Then akanipigia nikamuuliza, "Guy, umekosa namba ama nini?" But nilijua nilishaambiwa atapiga. So nikajaribu kwanza kumjaribu, kwani umesahau namba ama nini mbaya?
Yeah.
Akaniambia tu alikuwa busy hadi vile angekuwa anashika simu. Kutoka hapo ndo tukaongea, communication ikaenda sawa, akaniambia, "Okay, I will come nikuvisit." Hivyo tu.
So wow. Okay, wacha tukate story so short kwa sababu ya watu washaelewa, si ndio? So sasa hivi unaenjoy, yaani una feel aje ukiwa kwa nyumba ya 11 million?
Niko poa, niko sawa, niko sababa, everything is small.
Iko hadi na compound. Kwanza nikiangalia compound peke yake, kama hii place peke yake, hii hapa mbele. Place ni kubwa sana.
Obvious. That is my man.
So mimi hata naweza kuja ni relax huku.
Ah, huwezi kuja kwa wenyewe aje sasa? Kwa wenyewe si utavunja, utamwaga unga.
Ah, sina kuja Tu just nakuja tu kama mgeni. Yeah.
Hao. Unajua wazungu wanakuanga so secured. So akipata kitu kama hiyo ataelewa, ataona is like na
Lakini kasi kitu naweza sema uko na bidii sana. Kama umespend hiyo do yote kuchukua mganga, kumtoa huyo mganga Nigeria kumleta Kenya.
Unajua nilikuwa nasikia aje hiyo time yenye alichukua mtu wangu.
Umetumia do. Ulikuwa na stress.
Hadi sijui oh, alafu the worst part tulisha introduce hadi kwa wazazi.
Oh, hadi wazazi walijua.
Walijua. Hadi kuna time aliniambia, "Okay, after nikisha kubaia land tujenge, najengea mama."
Oh.
Then mama wazazi sasa wanashinda wakauliza, "Mzungu wako kwani yako?"
Sasa uko kelema.
Kwani nini ilifanyika? Hadi masista zangu wanashinda wakiuliza, hadi mimi nashangaa.
Unashindwa venye unawajibu.
Sasa nitawajibu aje? Hata marafiki wengine wenye nilikuwa nashinda nikisema, "Oh, mi niko na mzungu, niko na white man," wananiuliza, "He, after all white man alienda." Kai, nabaki na hivi. That's why nilisema I will struggle. Kila kitu changu kenye kiko nayo, pesa nilikuwa nayo kwa account ndo nilitumia. Nikapata vitu zangu back.
Haina shida, naona umachi wa nyumba. Unaona hizi vitu zimechukuliwa zote, amehama nazo.
Hizo
Hizo ataenda kuziuza huko second hand. Wewe fanya hivi, anza hii venye kwanza amekuachia hizi viti ni vile ilikataa kupita kwa hii mlango. Niko sure hizi pia zingeenda.
Nitakata hata nizitupe, nitanunua kila kitu, nitachange kwa hii nyumba.
Utaki utaki visirani.
Hata hiyo dining table vile. Ai, sitaki aende. Kai. We imagine beshtako mwenye mko hivi chanda na pete. Uko huku ako huku, penye huko ndiye amekanyanga, alafu anakufanyia we unaweza fanya hata hakuna de yenye naweza tamani kumsamehea. Acha Tina aende.
Okay.
Guy, never trust Mkisii in your life, guys.
Guys.
Mkisii ni mbaya.